Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hajasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa kuenea bana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mwanadada Zuchu bana kufungiwa na Baraza la Sanaa hapa nchini Tanzania. Hapa nizungumzia BASATA. Hii ni baada ya Zuchu bana kusababisha vurugu huko Mbeya siku ya Jumamosi, na ikumbuke kwamba kulikuwa kuna Wasafi Festival huko Mbeya bana siku ya Jumamosi, na ilionekana kwamba mwanadada Zuchu bana wakati amepanda jukwaani kulikuwa kuna makelele sana ambayo mashabiki walianzisha, na haya makelele bana ilisikika nyimbo ikiimbwa na mashabiki kusema kwamba wanamtaka mwanamke wa P Diddy, kwa maana kwamba wanamtaka bwana mkubwa Diamond ili apande jukwaani. Sasa kitendo cha mashabiki bana kuimba hiyo nyimbo ilionekana kwamba kama vile wamekuwa wakimdhalilisha bwana mkubwa Diamond, na ikumbuke tu ya kwamba Diamond ni mpenzi wa mwanadada Zuchu, lakini vile vile Diamond bwana ni bosi wa Zuchu. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akafurahishwa na hiki ambacho alikuwa akikifanya mashabiki kwa bosi wake, kwa maana kwamba Zuchu aliamua kureact baada ya kuonekana kwamba hawa mashabiki kama vile wamekuwa wakimchafua bwana mkubwa Diamond, lakini pia wamekuwa wakimdhalilisha bwana mkubwa Diamond, na ndipo hapo ambapo Zuchu bana aliamua kuonesha kidole cha kati. Sasa kitendo cha kuonesha kidole cha kati ilionekana kwamba kama vile matusi ambayo Zuchu amekuwa akiwarushia hawa mashabiki ambao wamekuwa wakiimba kumtaka bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond mwanamke wa P Diddy. Sasa baada ya mashabiki kuona kwamba Zuchu kama vile ameonyesha kidole cha kati kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile amewatukana mashabiki bana, walianza nao kumtukana mwanadada Zuchu na kuanza kunyanyua baadhi ya vitu ikiwemo viatu, ikiwemo mawe, machupa na nini kumrushia mwanadada Zuchu na kuonekana kwamba kama vile hakupendezwa na kile ambacho Zuchu amekifanya, kwa sababu hizi taarifa bwana zimekuwa zikiendelea ku trend kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba ni kweli Diamond amefanya hayo matendo kwa bwana mkubwa P Diddy. Sasa kitendo cha Diamond kufanya hayo imeonekana kwamba kama vile amedhalilisha taifa la nchi yetu Tanzania. Ndio maana baadhi ya mashabiki wameamua kutengeneza mazingira kuanza kumrushia mawe pamoja na chupa mwanadada Zuchu kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile anatetea hivi uovu, kwa sababu Diamond kama amefanya yale, hasa kwa nini yeye Zuchu aendelee kutetea hayo mambo? Ndio maana mashabiki bana walireact mpaka kutengeneza mazingira kuanzisha vurugu na kabisa ile show bana ilibidi isimame kwa kile ambacho alikifanya mwanadada Zuchu na hao mashabiki huko Mbeya. Sasa baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii, lakini pia baada ya hii video clip ikimuonesha mwanadada Zuchu akirushiwa mawe, kuna baadhi ya mashabiki pamoja na wasanii mbalimbali waliingilia kati hili swala kusema kwamba kitendo ambacho amekionyesha baadhi ya mashabiki huko Mbeya ni kitendo ambacho kinabidi kikemewe, kwa sababu sio kitendo kizuri kuanza kumrushia mawe msanii, hata kama ni kweli amewakosea, lakini ilibidi tu mtunze ile heshima ya msanii. Kitendo cha kwanza kumrushia mawe msanii wa kike tena mwanadada Zuchu ni kitendo ambacho sio kizuri. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza sio kwamba ni kitu kizuri ambacho amekifanya mashabiki, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza mazingira kama vile kuchukia hivi kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond, kwa tamaa za pesa, kwa tamaa za kupata mali, tamaa za kupata umaarufu, amekuwa akidhalilisha taifa kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, kwa maana kwamba nchi yetu Tanzania bwana imekuwa isupport ya mambo ya wanaume kuingiliana na wanaume wenzao. Sasa kitendo cha yeye Diamond kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile aliingiliwa na bwana mkubwa P Diddy ni kitu ambacho kimewachukiza baadhi ya watu wengi sana. Ndio maana hata hiki ambacho mwanadada Zuchu kama vile amekitetea, mashabiki wametengeneza mazingira kuanza kumrushia mawe, kwa sababu hawezi kutetea mambo ya kipumbavu, kwa maana kwamba Diamond watu wengi wameshathibitisha kwamba ni kweli ameshaingiliwa na P Diddy kwa ajili ya kupata umaarufu. Sasa yeye kwa nini amekuwa akitetea uovu? Ndio hicho ambacho mashabiki walireact kuanza kutengeneza mazingira kumrushia mawe mwanadada Zuchu. Sasa baada ya hii taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii bana, baada ya video clip kusambaa, baadhi ya sanaa bana huenda kwa labda waliipata hii video na kuchunguza. Uchunguzi ambao ameufanya umeonekana kwamba Zuchu ndiye ambaye amesababisha mchafuko wa amani pale kwenye hilo stage huko Mbeya, na ndio maana wameamua kutengeneza mazingira ya kumfungia mwanadada Zuchu juu ya yale ambayo amekuwa yakionekana kwamba yeye ndiye ambaye amesababisha hizi vurugu. Hiyo mpaka hivi sasa bwana mwanadada Zuchu, Baraza la Sanaa limetangaza kwamba kumfungia ndani ya miezi 6 mwanadada Zuchu bila kujihusisha na masuala mazima ya show, kwa maana kwamba show zote ambazo zitakazoendelea, iwe Wasafi Festival, iwe show zozote zile ambazo zitakazomhusisha mwanadada Zuchu, iwe ndani au nje ya nchi ya Tanzania, Zuchu hatoruhusiwa kuperform mpaka pale ambapo atakapoona ili kosa labda aende kuomba msamaha, lakini pia labda apeleke fine. Na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba BASATA isichukue fine, isichukue hii fine ambayo Zuchu atakayoipeleka, kwa sababu inakuwa kama vile mchezo, kwa sababu msanii anaweza akafanya tukio alafu akahisi kwamba anaweza kutoa pesa kwenda kulipa ili aweze kuachiwa na akafanya hivyo. Kwa hiyo dhahiri kwamba BASATA inatakiwa iweke msisitizo kwa baadhi ya wasanii, endapo kama anafanya makosa kama haya ambayo amefanya Zuchu, basi makosa hayo bana yasiwe na fine, kwa kwamba hata kama atapeleka fine wasiweze kufunguliwa, kwa maana kwamba iwe vyote viwili kwa mara moja, kwa maana kwamba apigwe fine lakini pia afungiwe. Kwa hiyo Kitendo cha Zuchu ambacho amekifanya kuwatukana baadhi ya mashabiki wanaoishia dola kati ni kitendo ambacho kiukweli sio kizuri na kinatakiwa kikemewe kwa baadhi ya wasanii ambao wanapanda jukwaani, wawe na heshima kwa heshima mashabiki zao, lakini pia hata mashabiki wanatakiwa waheshimu wasanii, lakini wasanii ndio wanatakiwa wapate kipaumbele cha kuweza kuwaheshimu mashabiki zao, kwa sababu mashabiki ndio wanawafanya kuweka mjini hawa wasanii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kitendo ambacho amekifanya mwanadada Zuchu bana sio kitendo kizuri, na hii adhabu ambayo amepewa ni adhabu ambayo inastahili kwa upande wake. Ni kauli ambayo anazungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kutoka jamii ambacho amekianzisha mwanadada Zuchu bana baada ya kuwatukana mashabiki kwenye stage na kutengeneza mazingira ya kuanza kumrushia mawe na makopo kusababisha vurugu mpaka kufikia hatua mwanadada Zuchu bana kuonekana kwamba ndo ana makosa na kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Hapa naizungumzia BASATA. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana mwanadada Mange Kimambi pia alitusanua juu kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akificha uhovu wa bwana mkubwa Diamond. Kuna mengi ambayo anafahamu ambayo Diamond amekuwa akiyafanya, lakini amekuwa akimzibia siri, ndio maana Diamond na Zuchu bana ni ngumu sana kuachana. Lakini vile vile amezungumza kusema kwamba Zuchu naye pia amekuwa akitumiwa mara kadhaa kutengeneza mazingira ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hata mavazi ambayo amekuwa akivalia yameonekana kwamba mavazi ya kuvalia ule upinde wa bendera ambayo amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa dhahiri shahiri kwamba anafahamu yale ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond, ndio maana amekuwa akimtetea mara zote. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya BASATA, naona kwamba kama vile adhabu haimtoshi hivi, wangempiga hata miaka 5, kwa sababu Zuchu bana kwanza ana mavazi mabaya anapanda stejini, amekuwa na mavazi ambayo kama vile hayana heshima. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ilibidi wayachunguze BASATA, wamfungie mwanadada Zuchu hata miaka 5 kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, kumpoteza kabisa kwenye game, kwa sababu amekuwa akitumika kueneza haya mambo ya uovu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho imeonekana kwamba Zuchu bana amepigwa fine, lakini pia amefungiwa miezi 6. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ili aweze kufunguliwa haya ambayo amekuwa akimkabili, labda apeleke fine au labda aombe msamaha na fine juu, hapo BASATA ndo anaweza wakamsamehe juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kutoka jamii baada ya kuanzisha vurugu kwa amini huko Mbeya kwenye Wasafi Festival siku ya Jumamosi bwana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kimemkuta mwanadada Zuchu? Unadhani kwamba hii adhabu ambayo amepewa ni sahihi kwa upande wake au amemwonea tu kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho kusogezea. I hope enjoy umetufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kama kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.